Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Marioo na MIMIMARS, Baba Levo, Diamond Platnumz, Juma Lokole, Mwijaku, Romy Jones, hawa wote jamani wamekuja wakadondosha komenti zao tofauti tofauti kuhusiana na kitu ambacho kaweza kukiandika Marioo kwenda kwa MIMIMARS, kwa sababu MIMIMARS bwana jana alikuwa anatimiza miaka kadhaa toka alipozaliwa, au sio? Kwa hiyo sasa Marioo kama tunavyofahamu kwamba inasemekana kuna tetesi za kwamba watu wana date, lakini ndo hivyo MIMIMARS alishaga kataa katukatu, lakini vile vile Marioo naye pia anakataga katukatu kwamba bwana hawa date ni marafiki tu, lakini mambo ambayo wanayafanya, matendo ambayo wanayafanya yanazidi kutuonesha kabisa kwamba watu bwana lazima watakuwa wanajigijigi, watakuwa wanakwichikwichi, kwa sababu wao wanakataa, lakini matendo yao yanasema yes tuna date. Sasa Marioo ujumbe wake ndio umekuja kusababisha kitimtimu kwenye akaunti yake Instagram, kwa sababu ameweza kupost hapo picha akiwa na MIMIMARS, alafu nakuja na kusema kwamba more life mwanangu, kwamba more life, mwanamke mzuri kuliko wote duniani. MIMIMARS ishi sana. More life, mwanamke mzuri, mwanamke mzuri kuliko wote duniani, mwanamke mzuri kuliko wote duniani. Yaani si mama yake, si shangazi yake, si dada yake, si nani yake. MIMIMARS ndo mwanamke mzuri kuliko wote duniani. Anasema Marioo kwamba ishi sana MIMIMARS. Baba Levo ndo alikuwa mtu wa kwanza hapa kuja kucomment na kusema kwamba mwambamwe. Huyo akaja akasema mchochezi wa ghasia, kwa sababu kwamba Baba Levo kaka, hujawahi kuwa mtu mzima wewe. Anasema waja wanajua maana yake. Akaja akasema kwamba Baba Levo arabatwaye ama kwa kuwa batamenya igiha. Haya bwana, hicho naona wanaongea Kiruga. Lakini Romy Jones ndo alikuwa mtu wa pili hapa kuja kucomment na kusema kwamba six pack huna mdogo wangu, six pack ndo huna mdogo wangu, alafu akaweka emoji za kulia. Juma Lokole akaja akasema kwamba kwa hiyo hata mama yako kamzidi, acha ujinga mdogo wangu, mama kwanza alafu mchumba baadaye, mtafutie jina jingine, lakini sio hilo uliompa la kuwa mzuri kuliko wanawake wote duniani. Huyu hapa mwingine akaja akasema Juma mwenzio kapenda aelewi, kwa sababu kwamba mama kachoka kumlea, kaona mwanamke mwenzio, kwamba mama kachoka kumlea, kaona mwanamke mwenzio amsaidie, so acha ampe sifa hiyo. Huyu mwingine akaja akasema kwamba wacha wivu Juma Lokole, kwa sababu kwamba we naye elimu huwa ni ndogo sana. Kusema mwanamke mzuri duniani hajasema mwanamke ampendaye kushinda wote duniani. Hebu rudi shule ujue kutafasiri na kutambua sentensi za Kiswahili vizuri. Kwa sababu kwamba Juma Lokole acha kumuonea wivu mwanaume mwenzio kupendwa na wewe. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba tulia mtoto mdogo Juma Lokole, in TID voice. Huyu akaja akasema kwamba na wewe pia tumia akili na maarifa, mwanamke mzuri kuliko wote duniani, ina maana mama yake mzazi, ina maana mama yake mzazi Marioo, mama yake mzazi huyu ni kwamba tumia akili na maarifa, mwanamke mzuri kuliko wote duniani, ina maana mama yake mzazi Marioo, mama yake mzazi huyo MIMIMARS, hata mama yako kwa uzuri wake MIMIMARS si kitu, ila huyu ni ila huo ni mtazamo wake tu na maoni yake, kwa maana limjalo mtu ndio limtokalo. Mwingine akaja akasema kwamba mama ana package yake Juma Lokole, wacha ujinga, hayo ni mapenzi na maisha yake, usimuingize mama yake. Mwingine akaja akasema Juma Lokole, mbona mimi mpenzi wangu anasemaga hajawahi kumpenda mwanamke yoyote kama anavyonipenda. Sasa hapo nadhani amemjumlisha mama yake, alafu kuna tofauti kati ya mwanamke na mama.
Wewe peke yako ndio haujui. Na mwingine akaja akasema kwamba oh, jamani uzuri una mawanda mapana sana. Alafu msijifanye Kiswahili vile msikifanye Kiswahili vile mnataka kutafasiri ninyi. Pengine ameamua kutumia tafsida ya neno fulani ambalo yeye ameona kuliandika hapo ni sahihi. Anasema sasa kama amemaanisha uzuri ambao kwa mamake yeye kama Omari hawezi hata kuona, mnambishia nini? Anasema acheni ushamba na tafasiri. Anasema kwamba angeandika bora bado angekuwa kwamba hata angeandika bora bado angekuwa sahihi. Muhimu amemaanisha nini ambacho aliyemwandikia ameelewa. Mwingine akaja akasema Juma Lokole, na wewe mtoe mama Dangote DP, mweke mama yako mzazi, kwani huoni kama unamshushia thamani mama yako mzazi? Okay. Mwingine huyu hapa mwingine akaja akasema, Mwijaku akaja akasema kwamba kuna mpumbavu aliye koga naye swimming pool anakuzoom tu. Akaja akasema kwamba ulitaka Mondi aoge na wewe, kwa sababu kwamba wakati Mondi anaoga na huyo demu Marioo wala haukuwa na ukaribu na Mimi Mars. Kwamba wakati Mondi anaoga na huyu demu Marioo wala hakuwa na ukaribu na Mimi Mars. Wacha kukuza mambo mbwa wewe. Yakaja akasema kwamba pia huyu Mimi Mars wako ye mwenyewe ndo alijipeleka kule kwa Mondi wala hakuitwa, ulitaka Mondi amfukuze pia nayo ungesema kama angefanya hivyo. Anasema tulizeni mshono jamani, kwa sababu kwamba alikuwa nao ndio kipindi kile ametoa ile nyimbo inaitwa Asante. Mwingine akaja akasema Mwambino mchafu kweli kweli, ila Marioo asonge mbele tu, kwa sababu kwamba kwa Mondi hata wewe ukisogea haya bwana. Kwa sababu kwamba acha ufala, hamzidi demu wangu bwana huyo. Mwingine akaja akasema kwamba dunia ipi unayoizungumzia wewe Marioo? Kwa sababu katika dunia yangu mimi Mimi Mars ni wa kawaida sana. Weka comment yako hapo chini, sitapita na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.